Lakini dunia nzima ni kiumbe mmoja tu. Mwenyezi Mungu alitaka dunia isimame kumtafakari, si mwingine Mtume Muhammad. Surati 7 aya nambari 46. Qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillah mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna. Waambie ewe Muhammad, innama a'idhukum biwahida, hakika si vingine. Na hiyo tanwini iliyokuwa katika wahida ni tanwinu tafkhim. An taqumu lillah, ya kwamba sitisheni yote kwa ajili ya Allah. Mathna wa furada, itakavyokuwa mukajibana mahala watu wawili wawili, ama kila mmoja kivyake. Thumma tatafakkaru, kisha tafakarini kwa kina. Ukizichukua zile aya namna zilivyoeleza, utaona hapa vinakusudiwa vyote viwili. Tarkul istifsali, kanuni ya watu wa sheria, tarkul istifsali fi hikayati lhali maa wujudi lihtimali yanzilu manzilata alumumi fi lmaqali wa yahsulu bihi listidlalu. Itafakarini Qurani mliosomewa anifan, lakini pia mtafakarini aliyekusomesheni hiyo Qurani, Bwana Mtume Muhammad. Ma bisahibikum min jinna, huyu ndugu yenu huyu Mtume Muhammad hana uchizi hata kidogo. Maana yake nini? Kila anachokwambieni kishikeni vizuri, kizingatieni vizuri na mukifanyie kazi. Anachokisema ndicho. Waliotafakari na kumgundua Bwana Mtume Muhammad wakagundua hakuna kiumbe anayefaa kupotezewa muda kwa ajili yake, kutoa pesa kwa ajili yake zaidi ya Bwana Mtume Muhammad. Ni kiumbe wa ajabu sana.